Jicho la mama.
Jicho la mama linaona mbali.
Mwaka mmoja uliopita akiwa wilayani Magu mkoani Mwanza, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alisisitiza juu ya elimu bure kwa mtoto wa Kitanzania.
Ndugu zangu, kuna maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi?
Elimu moja mpaka sita bure.
Kama utakumbuka, hivi karibuni Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya ziara kikazi katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Mama yetu kipenzi alipata nafasi ya kutembelea shule ya wasichana ya Lindi ambayo ni miongoni mwa shule maalum za mchepuo wa sayansi kidato cha 5 na 6. Rais akiwa shuleni hapo alipata maombi ya usafiri kwa wanafunzi wa shule hiyo. Na kama mnavyojua, uchungu wa mwana aujuae mzazi, na mama ni mzazi mwenye upendo na huruma.
Mama, Mama Samia, mama kipenzi cha Watanzania.
Ndiyo, jicho la mama likawaona wanafunzi hawa.
Nalijua jicho la mama
Petro Magoti ni msaidizi wa rais katika masuala ya siasa.
Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba hili ni basi kwa ajili ya wanafunzi na walimu.
Sawa.
Kwa ajili ya masuala ya shule, na ameelekeza hategemei kuona zero kwa shule ilivyojengwa vizuri, ina vitu vya kisasa, ina usafiri.
Hilo ni jicho la mama linaona mbali.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainabu Telack anathibitisha kupokea gari na kusema kuwa
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa basi hili. Gari hii itakwenda kuwasaidia sana watoto wetu. Shule ile ni ya bweni. Kwa hiyo watoto kuna wakati ambao wanatakiwa kwenda hospitali, wanatakiwa kwenda shopping. Kuna wakati wamesoma, wamechoka, walimu wanaona kwamba muda huu tuwapeleke watoto wetu bichi kidogo.
Sio tu mwanamke wa shoka, huyu ni jembe, malkia wa nguvu yupo site.
mama ana dhamira ya dhati kabisa na watoto wa Tanzania. Palipo na mama hapaharibiki jambo. Samia ni wetu na tunatamba naye.
Chapa kazi mzalendo, mwadilifu kwa vitendo, mtetezi wa
Jicho la mama.